Katika eneo la Osiri, kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori, huku wachimba migodi 23 wakiokolewa katika eneo la tukio. Mweni Mwema anatuarifu zaidi.
Shughuli za kuchimba madini zimesimamishwa baada ya kamati ya madini kupiga marufuku shughuli hiyo baada ya kuua mtu mmoja huko Migori. Bwana Kefas Ojuka, mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wa kaunti ya Migori, alisema kwamba alikuwa amearifu serikali ya kitaifa na kaunti juu ya tukio hilo. Alibainisha kuwa maafisa wa serikali wa kaunti walithibitisha kuwa watakuja kwenye eneo la tukio hilo wasionekane.
Confirmed that those who were walikuwa wanafanya kazi kule walikuwa watu 24. Out of these 24, we cannot not only account for one person who is still stuck. I did call the authorities, both the national and the county government, and the county government actually confirmed they will be on the ground, but as we speak, they have not yet arrived.
Chifu wa eneo hilo Bwana David Otieno alisikitishwa na tukio hilo ambalo lilitokea wakati tu serikali ya kaunti ya Migori kupitia idara ya madini ilipanga kutoa mafunzo juu ya umuhimu wa usalama kazini kwa wachimbaji wa madini ili kupunguza visa vya juu vya vifo kwenye maeneo ya madini.
I got the report around 1 p.m. that there were some people who were right inside the shaft doing their normal duties, and one got stuck right inside the pit. So up to now, we have placed people down there doing the rescue.
Mnamo mwaka wa 2018 serikali ilichukua hatua za kusaidia sekta ya madini kuchangia angalau asilimia 10 kwa mapato la taifa ifikapo mwaka wa 2030, ambayo hadi sasa safari hiyo haijang'oa nanga. Mweni Mwema nikiripotia runinga ya KU.
Mtamwamini nani?